Anawaambia, awalam yarau anna alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba yule ambaye amewaumba wao ambaye ni Mwenyezi Mungu ana nguvu kuliko wao? Ndo baada ya salati dhuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani, anatoka baada ya kuswali salati dhuhuri, anaelekea kwa nyumba ya Abubakar Siddiq. Abubakar alipomuona Mtume amekuja baada ya dhuhuri, alijua hapa kuna jambo nzito, si mambo ya kawaida haya, kwa sababu Muislamu haruhusiwi kwenda kwa nyumba ya mtu katika masaa matatu kama Mwenyezi Mungu alivyotaja katika surati Nur, ila kwa dharura ya msingi. Hufai kwenda kwa nyumba ya mtu baada salati dhuhuri, hufai kwenda katika nyumba ya mtu baada salati al-isha, na hufai kwenda katika nyumba ya mtu kabla salati al-fajri, ila kwa dharura ya msingi. Sasa Abubakar alipomuona Mtume amekuja baada ya dhuhuri, akajua hapa si jambo la kawaida, hili ijawahi kutokea. Mtume akatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akampata Abubakar amekaa na watu, akamwambia ya Abubakar, ukhruj man indak, watoe wote hawa ambao umekaa na wao, kuna jambo la siri nitaka nikuambie mimi. Namna ya kuchunga siri, ndugu zangu Waislamu, sio kila mtu ataambiwa kila kitu. Kuna baadhi ya mambo inatakana sisi Waislamu tuchunge sana tunapoyazungumza, na hasatan ikiwa ni mambo ambayo inahusiana na maendeleo ya mtu, inahusiana na maisha ya mtu, inahusiana na njama, kuna kitu kibaya inatakana kufanyika. Sio kila mtu ataambiwa kila kitu hapa. Leo mtu akiambiwa jambo tu msikitini, soko nzima imeshajua. Watu wanatakana waandae mambo yao kwa siri. Ina mambo mengi hapa ndugu zangu ya kuelezea, lakini Abubakar Siddiq akamwambia Rasulullah, usiwe na wasiwasi, hawa wote ni familia yangu. Huyu ni mke wangu Asma binti Umais, na huyu mtoto wangu Aisha, na huyu mtoto wangu Asma, na huyu mwingine ni mtoto wangu Abdullah. Jambo lolote utakayesema hapa haitotoka nje, itakuwa ni siri baina yetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, leo usiku mimi na wewe tutahama Makka kwenda Madina. Abubakar Siddiq alilia kwa furaha, machozi yalimtoka Abubakar akamwambia Rasulullah, as-suhba ya Rasulullah, as-suhba, as-suhba ya Rasulullah, umenifanya kuwa ni mwenza wako, rafiki yako wa karibu atakayeandamana na wewe katika safari hii ambayo ni safari muhimu sana na kiumbe kama wewe. Ukawawacha maswahaba wengine wote ukanichagua mimi. Bi Aisha radhiallahu anha anasema sijawahi kumuona baba yangu Abubakar analia kwa furaha kama alivyolia siku hiyo. Lakini tayari Abubakar alikuwa ameshaandaa ngamia wawili watakuwa msafirisha Mtume na Abubakar, na nani ambaye atawaonesha njia ambaye alikuwa ni Abdullah bin Uraiqat. Alikuwa si Muislamu huyu, lakini alikuwa ni mtu mwaminifu na ni mtu mkweli. Na mpaka mahali gani watashukia katika Jabali Thaur, nani atakayeleta chakula, nani atakayeleta habari za pale, na mpaka mwisho safari yao itakavyoendelea mpaka kufika Madina. Yote yalikuwa imeshapangwa haya ambayo hatuna nafasi ya kuelezea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nyumbani kwake siku hiyo baada ya salati al-maghrib, anaelezea Mubarakpuri katika Rahiki al-Makhtum, walikuja vijana 50, sio vijana 11, vijana 50 wakaizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakichungulia wanamuona Mtume yuko ndani, na Mtume alikuwa ndani na Saidina Ali. Vijana 50 ni wengi jamani, ilikuwa inatosha kwa mtu mmoja kama huyu, watu watatu, wanne, watano, basi. Watu 50 ni wengi kwa kweli. Lakini unajua maana yake ni nini? Wanasema mufassirin, wanasema hakuna watu waoga kama hawa makufara, khawafin, watu waoga ya ajabu. Ilikuwa inafaa waje tu wamwambie bwana, unatakana kituoni bwana. Haina haja ya watu wote na majeshi haya na masilaha haya ya nini yote hii? Watu waoga kama wao hakuna. Wakichungulia wanamuona Mtume yuko ndani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Saidina Ali ndani ya chumba chake. Anamwambia Saidina Ali, wewe utabakia nyuma, na wanasema mufassirin kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Saidina Ali atabaki nyuma ili wale maadui wasijue mpango wake Mtume.
Wakati wakichungulia wanamuona kuna mtu amelala kwenye kitanda, wanajua kwamba ni Mtume, kumbe ni Saidina Ali ndo amelala kwenye kitanda. Na sababu ya pili, pamoja na kwamba hawa Makuraish na makufar hawakumkubali Mtume kwamba ni mtume wa Mungu na hawakumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, lakini walikuwa wanamwamini na mali yao. Mali zao zote walikuwa wanampatia Mtume, ndo anawashikia, anawawekea dhahabu zao, pesa zao, istakabadhi zao, mali yao. Basi Mtume anamwambia Saidina Ali, hizi ni mali za hawa watu ambao wanataka kuniua hawa. Hii ni dhahabu ya fulani, anampa jina. Hii ni dhahabu ya fulani, pesa za fulani, hii ni mali ya fulani, hii ni stakabadhi ya ardhi ya fulani. Utapata wapi mtu kama huyu jamani, katika asili yetu ya sasa hii, kwamba wewe mtu amekupatia shilingi milioni 1 umshikie, bana niekee, nitakuja kuichukua baadaye. Baada ya muda imepita miezi, ukapata habari huyu mtu ambaye wewe unazo pesa zake unamwekea, ni amana hiyo, eh? Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanapanga njama ya kukuua wewe. Hizi pesa utamrudishia? Naulizeni Waislamu, utamrudishia? Hauwezi kumrudishia, bali utamwambia nitamuonesha huyu chemtamakuni, hata ndururu yake hatoiona. Lakini sio sifa ya Muislamu. Mtume anatoa mfano bora hapa. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil-'adl. Mwenyezi Mungu anawaamrisha kurudisha amana za watu kwa watu wenyewe. Usije ukamfanyia mtu khiana kwa sababu umefanyia khiana. Wala takhun man khanak, usimdhulumu mtu kwa sababu umedhulumiwa, usimuibie mtu kwa sababu umeibiwa. Kila mara wewe kuwa Muislamu, onesha mfano bora, idfa billati hiya ahsan. Usifanye mambo ya kijinga kwa sababu watu wanakufanyia ujinga. Wewe waoneshe mimi ni Muislamu, na hiyo njia ambayo wanaifuata wao, mimi daima siwezi kufuata hiyo njia, siwezi kufuata hiyo njia. Ndio ilipofika saa 8 za usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungua mlango, na wale vijana 50 wako macho, wanaona, wako hai. Baadhi wanazuoni wanajaribu kusema kwamba walikuwa wamelala wote, itakuwaje? Wanazuoni wengi wanakataa hii. Vipi watu wamekuja na mission kama hii ya kumuua Muhammad, alafu eti walale usingizi tena? Mission kama hii, walikuwa macho. Na hii ni moja katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifungua mlango na hao watu wanaona, lakini hawamuoni Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga kama anavyotafsiri Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, akawa anasoma aya katika surati Yasin. Na hii aya ni kinga kwako wewe na mimi, ndugu zangu. Ukimwona mtu anakufanyia uadui, mtu anakufanyia mabaya, mtu ana nia mbaya na wewe, usiache kusoma hii aya katika surati Yasin. Nabii Muhammad akawasomea akasema, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Na huku anamwaga mchanga kwenye vichwa vyao, tukajalia mbele yao kizuizi hawaoni, na nyuma yao kizuizi, na tukawafunika gubi gubi, ilhali ya kuwa hawaoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita katikati yao, akapita katikati yao, huyo akaenda mpaka kwa nyumba yake Abubakar Siddiq kwenye giza usiku wa manane. Amefika kwa Abubakar, amepata Abubakar tayari ameshaandaa kila kitu. Walipoanza safari, Mtume anatoka anaanza safari, kuna jabali ndogo ilikuwa pale karibu na nyumba yake Abubakar Siddiq, jabali ndogo tu. Mtume ile ngamia yake ikapanda juu ya hiyo jabali. Basi Mtume aliisimamisha ile ngamia. Mtume akaisimamisha ngamia, akaiangalia Makka ilivyo usiku, akazungumza na Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiambia Makka, ya Makka innaka ahabbu biladi ilayya walaula ahluka akhrajuni ma kharajt. Ewe Makka, wewe ndo mji ninayependa zaidi kuliko miji yote, na lau watu wako we Makka wasingenitoa humu ndani, mimi nisingetoka. We fikiri ndugu yangu, leo unatolewa katika ardhi uliozaliwa ndani yake, ukala chakula ya udongo wake, ukanusa harufu ya mchanga wake, ukanywa maji yake, ukacheza katika utotoni mwake, ukasoma madrasa yake na shule yake, ukakulia mle ndani, unakuja kufukuzwa ndani yake, unakwenda kwenye ardhi ya wakimbizi, ardhi ya refugee, hujui mwisho wake kule itakuwaje. Ndio pale pale Mtume sallam analia, anatoa machozi Mtume sallam. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril na wahi, anamwambia Bwana Mtume, Inna alladhi faradha alayka alquran laradduka ila ma'ad, yule ambaye amekufaradhishia Quran, amekuteremshia Quran, atakurudisha sehemu uliotoka. Wewe nenda, si wanakufukuza sasa hivi, wanataka kufanyia njama, wanataka kukuua, wewe nenda. Lakini Mwenyezi Mungu anamwahidi Bwana Muhammad, utarudi, usio na wasiwasi, utarudi. Ndo baada ya miaka 10 kutoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi katika mji wa Makka na majeshi 10,000 akiwa juu ya ngamia wake Kaswa. Anawaambia Makuraish, la tathriba alaikum alyawm, hamna chenu leo hapa Makuraish nyinyi. Man dakhala masjidan fahuwa aminan, wa man dakhala baitu Abu Sufyan fahuwa aminan, wa man dakhala baitahu fahuwa aminan. Yeyote ambaye atakayeingia msikitini atakuwa ndani ya amani, na yeyote atakayeingia ndani ya nyumba ya Abu Sufyan atakuwa ndani ya amani, na yeyote atakayeingia nyumbani kwake akajifungia atakuwa ndani ya amani. Ndio hapo Mtume sallam anaondoka na Makuraish naye kule nyuma wanashtuka, mtu ashaondoka. Wakienda kufungua ile brangeti wanamkuta ni Saidina Ali. Wakamtesa, wakamfunga kwenye Kaaba, na Makuraish wakatoa ransom, kitita cha ngamia 100 kwa atakayemleta Mtume na Abubakar hayyan au mayitan. Unajua ndugu zangu, Abdullah bin Uraiqat alikuwa si Muislamu, na yeye Mtume amemlipa awaoneshe njia kutoka Maka kwenda Madina, lakini alikuwa ni mtu mwaminifu, mtu mkweli. Lao angezitaka hizi ngamia 100 angegeuza tu msimamo wake na angewauza Bwana Mtume na Abubakar. Angalia kafiri huyu leo, Waislamu wangapi ambaye leo wanaweza kuwa waaminifu kiasi hichi? Waislamu wangapi ambaye leo wanaweza kuchunga amana, wanaweza kuchunga siri? Ni wachache sana miongoni mwetu ndugu zangu. Kuna baadhi yetu sisi hapa tunaiharibia hii dini jina lake jamani, kwa khiana watu wanavyofanya, watu wanarushana pesa, mtu anatoa siri za watu, anaeneza aibu ya watu, anatoa mipango ya watu. Abdullah ibn Uraiqat alikuwa na nafasi nzuri sana, lakini hakufanya hivyo. Lakini Mtume wa sallam alienda akajificha kwenye Jabali Thaur kwa muda wa siku 3 pale, na ndo baada ya hapo wakatoka wakaenda mpaka kule mwisho, wakaenda mpaka mji wa Quba, akakaa pale siku 4 baada ya kujenga msikiti wa Quba. Kisha wakaenda mpaka Madina, na alipofika Madina akajenga msikiti na akaleta ukhuwa baina almuhajirin wal ansar. Lakini kisa chingine ambayo inafanana na hii ndugu zangu, ambayo ilipatikana katika mwezi wa Muharram, ni kisa cha Nabii Musa na Firaun. Firaun alifanya kibri katika ardhi, akadai kwamba yeye ni Mungu. Anawaambia watu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi.